Zoezi ambalo limefanyika leo chini ya mzee wangu Mzee Azim Dewji ni mwendelezo wa zoezi ambalo tulikuwa tumelianza kwa pamoja baina ya urafiki wa vilabu vyetu viwili hivi vya Yanga na Simba, na urafiki huu unakwenda kuisaidia community ya Kitanzania na especially kwenye uchangiaji wa damu. Tunapoelekea kwenye mchezo wetu, tumetengeneza utaratibu wa sisi kama wadhamini kusponsor zoezi la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo Watanzania wa Simba na Yanga wanajitokeza kuja kuchangia damu, lakini na sisi pia tunatoa zawadi yetu ya jezi kwa kila ambaye anayechangia. So tulichokifanya leo ni mashabiki wa klabu ya Yanga wanakuja wanachangia damu, lakini pia wanapata zawadi ya jezi. Mashabiki wa Simba wanakuja wanachangia damu, wanapata zawadi ya jezi. Nini motive behind hiki kitu? Motive ni kuokoa maisha ya Watanzania ambao tunafahamu kwamba mahitaji ya damu ni makubwa. Tumepata maelezo mengi ya kwamba mahitaji ya damu ni makubwa sana kwenye mahospitali yetu na motivation ya uchangiaji wa damu imekuwa ni ndogo. Kwa hii ni njia mojawapo ya kuhamasisha watu kuja kuchangia damu. Damu hii inakwenda kwa Watanzania waliopata ajali, wanaotakiwa kufanyia operation, wamama wajawazito na mahitaji mengine makubwa ya damu. Kwa hiyo na mimi nikaona tusio kuja kutoa jezi kwa ajili ya kumotivate hichi kitu, na mimi pia nimekuwa ni mchangiaji wa damu, nimeshiriki pia katika zoezi zima la uchangiaji wa damu. Mpira kwanza ni biashara, mpira ni ajira, mpira ni urafiki, mpira ni upendo na kila kitu. Falsafa nyuma ya uongozi wetu ni kujenga mahusiano mazuri kwenye vilabu, lakini pia mahusiano mazuri nje ya vilabu. Watu waone thamani ya kuwa mshabiki wa Yanga, watu waone thamani ya kuwa mshabiki wa Simba. Utani wa jadi unakuja nje ya uwanja, wanapoingia kwenye dakika zile 90 kutakuwa kuna mapambano. Baada ya hapo kila mmoja anatakiwa ampe mwenzake mkono na twende mbele. Na hivi vilabu sio uadui, hivi vilabu ni urafiki na ujamaa, na ni kitu ambacho kitakuwa kina maslahi makubwa sana kwenye community yetu. Sisi kama viongozi tukiwa tunajenga umoja wetu, naamini tutafika mbali zaidi. Na hii ni njia mojawapo ya kujenga mahusiano kati ya vilabu hivi viwili na mashabiki wetu pia.
Mimi nafasi hii kwanza kuwashukuru wadau ambao ni Simba na Yanga ambao wamejitoa kuleta hizi jezi za Simba na Yanga kwa ajili ya kuwapatia hawa mashabiki ambao wanachangia damu. Hakika wametufanyia jambo kubwa. Katika wiki hizi mbili tumekuwa na changamoto kubwa sana ya damu. Tumekuwa wakati mwingine tunapata shida kuwafanyia baadhi ya operation wagonjwa kwa sababu damu inakuwa hamna. Lakini leo tunaamini kabisa kwamba wenzetu hawa wanatusaidia na damu tunapata nyingi. Maana yake ni kwamba katika kipindi kijacho cha wiki 3, 4 mpaka 5, basi damu hii itaweza kuokoa maisha ya Watanzania wengine wengi. Mahitaji yetu ni makubwa ya damu kwa sababu sisi MOI sio pekee yetu ambao tunatumia damu. Wakija Muhimbili wakiwa na shida na damu, ambao wamama wajawazito wanajifungua kule, tunawapatia damu. Wenzetu kutoka JKCI wakihitaji damu kwa ajili ya wagonjwa ambao wanafanyia operation za moyo, tunawapatia damu. Kwa hiyo hii ni kusaidia Watanzania wenzetu wengi ambao wana mahitaji ya damu, sio hapa MOI peke yake, lakini pia kwenye hospitali nyingine nyingi. Kwa hiyo hapa wamejitokeza zaidi ya Watanzania 200 ambao wamekuja kuchangia damu, lakini kwa sababu tumeweka na zawadi, tutakuwa tunapatia hizo zawadi za jezi ambazo ni shukrani kwa tukio ambalo wamefanya la kutolea damu. Tayari tumeshafanikiwa kwenye upande huu wa mpira wa miguu, tunahamasisha na viongozi wa michezo mingine wajitokeze, waje MOI, milango iko wazi. Tunafahamu wana michezo ni watu wa kujitoa, michezo ni vitu ambavyo vinaunganisha watu. Kwa hiyo waje tukae chini tuangalie namna gani tunaweza kutumia michezo mingine kuhamasisha Watanzania kutoa damu, kwa sababu mahitaji ya damu ni makubwa, sio MOI peke yake ila kwa nchi nzima. Kwa hiyo tukitumia michezo tunaweza kupata damu nyingi ambayo inaweza kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu wengi ambao wanapata ajali.
Mimi nachoshauri kwamba kutoa damu ni hiari ya mtu, lakini pia vile tujitoe kutoa damu kwa sababu kuna watu wengi ambao ni majeruhi, wengine ni wagonjwa, kuna watu ambao mimba zinaharibika wanahitaji kutoa damu, kuna dada zetu, kuna mama zetu wajifungua, kuna walemavu, kuna watu ambao hana ndugu, sawa. Kwa hiyo inabidi tuje tutoe damu ili kuwasaidia ndugu zetu. Kutoa damu ni sadaka.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage.
your dreams.